Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi nami nichangie hotuba ya Waziri wa Mipango pamoja na Waziri wa Fedha. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazoendelea kufanya kwenye taifa letu. Tumejiridhisha na kuona namna ambavyo kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais anavyoendelea kufanya katika nchi yetu. Niwapongeze mawaziri wote wawili na manaibu waziri kwa kazi kubwa wanazofanya na kwa bajeti ambazo wameleta hapa nzuri na ambazo zinaleta taswira kwa nchi yetu katika mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mambo matatu ambayo nataka nichangie. Jambo la kwanza ni kukubaliana na Waziri wa Fedha kurudisha wafeji kukusanywa na TPA. Nikupongeze sana Waziri wa Fedha kwa kuliona hili. Swala hili lilichangiwa sana katika Wizara ya Uchukuzi. Kwa kweli linaenda kuleta tija. Kama bandari watafanya ukarabati inavyotakiwa kwa kupitia fedha hizi za wafeji, zitaenda kusaidia sana katika swala zima la ukusanyaji wa kodi zitokanazo na bandari kwenye nchi yetu. Tukiona katika mwaka wa fedha 23/24 TRA ilikusanya kodi zitokanazo na bandari kwa maana ya kodi za forodha kiasi cha trilioni 9. Tuna imani kwamba sasa zinaenda kuongezeka kwa sababu miundombinu ya bandari itaenda kuimarika. Nikupongeze sana kwa hatua hii, ni hatua njema ambayo inaleta taswira ya makusanyo mazuri katika nchi yetu. Lakini jambo lingine la pili ambalo nataka kuchangia ni eneo hili ambalo umelizungumza la matumizi ya mfumo wa malipo kidijitali. Mfumo huu ni mzuri sana Mheshimiwa Waziri. Mfumo wa TIPS ambao umetengenezwa na watu wetu wa BOT ni mfumo ambao utatusaidia sana nchi yetu katika ukusanyaji wa mapato ya TRA. Lakini Mheshimiwa Waziri, labda nieleze kidogo nini faida ya mfumo huu. Mfumo huu utaenda kutusaidia hasa katika kujua miamala ya kibiashara iliyofanyika kwa mfanyabiashara. Lakini pia inaenda kuleta uwazi mkubwa wa miamala yote inayofanyika kwa wafanyabiashara na watumiaji wa mfumo huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niseme jambo moja ambalo sasa inatakiwa tujielekeze kwa matumizi ya mfumo huu ili kupunguza matumizi ya malipo kwa kutumia keshi. Nchi zilizoendelea, Mheshimiwa Waziri, ni zile ambazo zimeondokana na mfumo wa kulipa kwa kutumia keshi, kwa sababu mfumo huu kwa kulipa kwa kutumia keshi una mambo mengi, hasa katika ukwepaji wa kodi. Watu wengi wanakwepa kodi kwa kutumia mfumo huu wa malipo kwa kutumia keshi, kwa sababu mtu anapewa keshi, harekodi popote, biashara imemalizika, amepata cha kwake, hamna sehemu alipolipa. Lakini kwa mfumo huu ambao Mheshimiwa Waziri umekuja nao wa kupunguza malipo yoyote kwa kutumia keshi, kwa kweli inaenda kusaidia sana. Lakini pia inasemekana kwa takwimu kwamba kwa sasa hivi malipo kwa kutumia mfumo huu ni 20% tu ya malipo yanayofanyika. Bado tuna safari ndefu. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri kusimamia hili, tuwasaidie wafanyabiashara kupata mashine za POS kwa ajili ya malipo ya kutumia mfumo huu. Wafanyabiashara wajiunge na mfumo huu ili kusudi waweze kusaidiwa na kufanya malipo ambayo yatokanayo na mfumo huu yaende vizuri. Lakini mfumo huu Mheshimiwa unaweza kudiscourage watumiaji kama hatutaweka misingi mizuri ya makato ya miamala. Mfano Mheshimiwa Waziri, nikupe jambo moja hapa, na ungenisikiliza ingekuwa vizuri sana. Nikupe jambo moja hapa. Ukitoa fedha kutoka kwenye mabenki, benki zetu za kibiashara, ukatoa kuja kuleta kwenye mtandao wa simu, mfano M-Pesa, kiasi cha shilingi 100,000 kukileta kwenye mtandao wa simu kwa maana ya line, benki inakata shilingi 6,000 kwa shilingi 100,000. Lakini ukienda kulipa kwa mfanyabiashara kwa matumizi ya manunuzi ya bidhaa kwa kutumia lipa namba kwa kiasi cha shilingi 100,000 utakatwa shilingi 2,000. Unaiona 100,000 Umekatwa shilingi 8,000. Mheshimiwa Waziri, kwa wananchi wetu wa kawaida shilingi 8,000 ni kubwa. Ukizungumza mwananchi wa Busega leo kwenda kufanya transaction ya shilingi 100,000 kwa kununua bidhaa alipe shilingi 8,000, hatakubali. Ataona ni bora achukue bodaboda alipe shilingi 1,000 akachukua 100,000 kwenye ATM halafu akaenda akafanya manunuzi. Hapo tutakuwa bado hatujasaidia nchi katika swala zima la kutumia mfumo huu. Ili mfumo huu, Mheshimiwa Waziri, utumike vizuri, anza kwanza na haya matatizo ambayo yanaweza kuwasababisha wananchi kuwa demoralized kwenye swala zima la kutumia mfumo. Nimekupa mfano hapa wa shilingi 100,000 namna inavyokatwa kwenda kwa mlaji wa mwisho, huyu uliyemlipa kwa kutumia lipa namba. Lakini kama angekatwa makato ya kawaida, mfano 100,000 nikitoa hapa kuja kwangu kwenye M-Pesa wakakata shilingi 2,000 badala ya shilingi 6,000, mimi inani encourage kutumia mitandao ya simu kufanya manunuzi. Lakini kama kufanya hivyo, maana yake hata haya manunuzi ambayo tunasema tunaenda kununua kwa keshi, kodi yake haitafahamika.
Mheshimiwa Simon, kuna taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaungana 100% anachokizungumza Mheshimiwa Simon. Ni incentives tools zinaweza zikaisaidia serikali kutoka kwenye huu mfumo wa kutumia cash kwenda kwenye cashless. Na hata kwenye EFD, Mheshimiwa Waziri, tungeshauri shusheni VAT kwa mtu ambaye analipa kwa cashless economy, kwa maana kwa mfumo, kuliko mtu anayelipa kwa cash. Hii itasaidia Watanzania wengi kushawishika kutumia fedha au kulipa fedha kupitia kwenye mfumo, na hatimaye serikali ikaiona fedha. Shusheni VAT angalau mfikishe kutoka 18 kwenda 16 ili iweze kusaidia Watanzania wengi. Asante.
Asante Mheshimiwa Simon, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Festo Sanga.
Napokea taarifa kutoka kwa mtu bingwa sana. Nini maana yake? Mfano sasa hivi Mheshimiwa Waziri, nikitoka hapa niende ATM nikachukue 100,000, wanakata shilingi 2,000. Lakini nikitoa 100,000 hiyo kuja kwenye M-Pesa nakata 6,000. Uone hili ni tatizo kubwa. Sasa tutamshawishi vipi Mtanzania atumie miamala kupitia simu badala ya kutumia keshi? Tukitaka kumsaidia Mtanzania ni lazima kwanza tuanze na benki za kibiashara waweze kupata faida kidogo ambazo amezungumzia incentives zile, ili tuweze kwenda kwenye mfumo huu. Mfumo, Mheshimiwa Waziri, unakusaidia eneo ipi? Hata wale ambao tunapiga kelele wanakuwepo kutoa EFD, mfumo utamuonyesha kwamba wewe mfumo unasema sales zako ni bilioni 200, mbona EFD zinaonyesha bilioni 100 hukutoa risiti huku? Kwa sababu mfumo hauwezi danganya. Kwa lazima mheshimiwa tulione hili ili tuweze kuwasaidia Watanzania na twende kuisaidia nchi. Tunapoteza kodi na walipa kodi wameshajua. Mda mwingine mnaziangalia akaunti zao. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara wengine wanakuwa na akaunti ya kampuni na akaunti ya person, zote zinapokea fedha za biashara. Akikusanya pale, amekusanya milioni 200, milioni 100 anapeleka kwenye kampuni, milioni 100 anapeleka kwenye akaunti yake ya kawaida, ili mkienda kuangalia akaunti mjue mauzo yake, hamtayapata yote. Lakini tukitumia mfumo ambao huu umekuja nao wa TIPS, ni mfumo mzuri na uunga mkono, lakini lazima tuone vitu ambavyo vinaweza kuleta changamoto, ikiwepo na gharama za miamala kama nilivyokwisha kusema na kama alivyosema rafiki yangu Sanga hapa. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, barabara ya kutoka Mwanza kwenda Tarime, kipande cha kutoka Nyanguge kwenda Lamadi. Hii kipande ni kibovu, ni kibovu sijawahi kuona. Na barabara hii ni barabara ya kiuchumi, ni barabara ya kimkakati. Mheshimiwa, mimi nafikiri utakavyokuja kuzungumza wakati wa bajeti yako kusema hili, lakini tunatamani kuona barabara hii inatengenezwa, tunatamani kuona barabara hii inakarabatiwa kwa sababu ni barabara kuu. Tunaomba uitembelee barabara hii ili uweze kuona namna ilivyoharibika kutoka pale Nyanguge kuelekea Lamadi jimboni kwangu, tuweze kuitengeneza ili iweze kuleta uchumi. Tumshukuru Mheshimiwa Rais tumetengeneza daraja hapa la Busisi. Sasa ili litumike vizuri ni lazima barabara zingine zenyewe ziwe na ushirikiano.
Kama barabara hizi hazina ushirikiano, sasa mizigo kutoka kule Tarime tunapitisha wapi kwenda Geita? Kwa barabara lazima ziwe na ushirikiano ili ziwe na matokeo chanya kwa Watanzania na tuweze kujenga uchumi wa kwetu. Lakini la mwisho, nimeona kwenye bajeti yako ukurasa wa 20, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mmewapa MSD mtaji wa bilioni 100. Kitu ambacho ni kizuri. Nilitamani utuambie utakapokuja hapa useme hizi fedha bilioni 100 ulizowapa MSD ni sehemu ya deni wanalodai. Kwa sababu MSD ukisoma taarifa zao za fedha wanakudai bilioni 260. Sasa huu mtaji uliowapa umewapa nje ya deni, na kama umewapa kama mtaji mimi nitashangaa, kwa sababu it was very simple. Walipe tu, lipa deni lao bilioni 260, achana nao. Basi. Sasa Mheshimiwa Waziri, hebu nitazame vizuri hapa. Kama umewapa mtaji wa bilioni 100, it is better offset kwenye deni bilioni 260, wabakiwa na deni la bilioni 160 na bilioni 100 umeshawapa, mmalizane. Hakuna sababu za kuendelea kusema tumewapa bilioni 100 kama mtaji, halafu wao huku kwenye vitabu vyao wanaendelea kudai bilioni 260. Mimi ningefikiri chukua bilioni 260, serikali isiwe na madeni makubwa, malizana nao, wape fedha zao zile bilioni 100, mkubaliane kwamba bado bilioni 160 unawadai, mmalizane, ili vitabu vya serikali, vitabu vya MSD visomane na kuleta tija na kutokuwa na madeni makubwa. Tunakuja hapa tunazungumzia madeni, madeni, madeni ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Mimi nilikuwa nafikiri utakapokuja kujibu basi nitashawishika uniambie hizi fedha bilioni 100 na hili deni bilioni 160 zimekakaeje, na kama uliwapa mtaji pia utupe mkakati ni kwa namna gani hili deni la bilioni 160, 260 ambazo zinadaiwa na MSD unaenda kulilipa ili wananchi wetu waendelee kupata huduma, kwa sababu fedha hizi ukienda MSD wanakuambia tunaidai serikali bado haijatulipa, na mwisho wa siku dawa zinakosekana kwenye taasisi zetu. Mheshimiwa, hili jambo
Asante Mheshimiwa Simon, muda umeisha.
baada ya kusema hayo, mimi niunge mkono hoja. Mheshimiwa Waziri, umefanya mambo mazuri kwenye bajeti. Haya ambayo niyazungumza, natamani siku ya kuhitimisha utupe majibu yake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.